Tarehe 20 kama na ngapi hivi tulikaa tukajadiliana, ilikuwa sio 25, sio ile 25 kuhusu viingilio. Tukakubaliana pale. Bana, tukienda labda mtu akitaka na package ya jezi na akae VVIP, kwa sababu kuna watu of course wanatamani VVIP experience. Tukasema watu hawa tuwatengee jezi tatu za msimu, tuwape hizi form 6 kama nilovaa mimi, ziko tofauti tofauti design zake, lakini pia wapate car gate pass, lakini pia watu hawa tuhakikishe wanakula na wanaenjoy kwenye eneo la VVIP. Ndio maana tukasema ni VVIP experience. Na eneo la VVIP ni eneo ambalo kimsingi linaweza pia kuwa eneo la connection, kwa sababu wanaingia watu tofauti tofauti pale, watu ambao wana maamuzi kwenye mataasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu wengine ni eneo la connection. Kwa hiyo package hii tukaifanya kuwa shilingi 600,000. Tukakubaliana. Tukashuka pale kuna package ya Royal ambayo kawaida wanakaa VIPA. Tukasema hapa tufanye shilingi 300,000. Lakini wanapata jezi zao kama kawaida tatu. Wanakuja kufuatwa, wanakuwa na escort, wanakuwa vizuri kila kitu. Tufanye package hii kwa shilingi 300,000, tukakubaliana. Alafu tukapanga viingilio sasa. Bana, VIPA iwe shilingi 50,000, tukapanga VIPB iwe shilingi 30,000, tukapanga VIPC iwe shilingi 15,000, tukapanga jukwaa la machungwa liwe 10,000 na mzunguko tukapanga shilingi 5,000. Ndugu zanguni, isivyo ajabu, isivyo, yani katika hali ambayo hatujazoea, tiketi za VIPA leo tunazindua hapa presi, tiketi za VIPA zimeshakwisha. Tiketi za VIPA leo ndo tunazindua hapa. Tuliweka tu kwenye mfumo pap, tukanyamaza, tukasema tusubiri press tuzindue, tutangaze na viingilio. Ndugu zanguni, tiketi za VIPA zimeshakwisha. Kwa maana yake sasa nguvu imehamia kwenye VIPB na VIPC. Na hapa Jangwani kutoka siku ya jana, sio kwamba watu wanakuja, watu wanamwagika kuja kufuata tiketi, watu wanamwagika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, tamasha hili limeshavuka level ya kuwa tamasha ni tamasha kubwa na la kihistoria. Tamasha hili linabeba pride yetu, linabeba ukubwa wetu, linabeba hadhi na thamani yetu kama Young Africans Sports Club. Hatutakiwi kusubiri siku ya mwisho tiketi ndo zimalizike. Tunatakiwa kama unavyoona nchi nyingine, ndani ya masaa 24 48 tiketi zimekwisha. Na ndiyo kampeni yetu ya mwaka huu, tiketi zimalizike mapema mapema. Kwa hiyo niwaombe wanayanga, kwa mfumo ambao tutaanza kuuzia tiketi leo na kesho Dar es Salaam nzima, tunawaomba ukikuta station ya Yanga ya tiketi usipite, simama, nunua tiketi. Ukipita unaweza kuijutia hiyo dakika usipate tena tiketi. Sababu tiketi hivi zitakuwa zinanunuliwa kwa mifumo mingi. Kwa the more unapoona, nunua tiketi hapo hapo, usijifikirie. Tanunua tiketi kwa njia ya simu, tanunua tiketi kwenye station zetu, tanunua tiketi kwa njia ya kimtandao. Tumeboresha njia nyingi, tutakuwa nawatangazia taratibu taratibu. Kwa kuanzia kesho mtaanza kuona hayo maeneo. Lakini leo pia tiketi zimeshaanza kuwekwa na maeneo mtaanza kuyaona, lakini kesho tunazindua pia hayo maeneo. Usipite, utafanya kosa kubwa sana. Hapo hapo utapoona tiketi station ya Yanga, nunua. Kwa sababu tiketi zinakimbia hivi. Hii haijawahi kutokea VIPA zikawa zimeisha kabla hazijazinduliwa. Zimeshamalizika. Wanayanga wameonyesha kwa vitendo. Jipigieni makofi wananchi. VIPA zimemalizika. Imetupa nguvu kama viongozi na wachezaji kwamba watu wanaitaka tamasha lao mwaka huu. Hakuna story nyingine. Watu wanataka event yao. Sasa kesho kwenye uzinduzi tiketi pale pia zitamwagika. Kwa hiyo hakikisha ukitoka nyumbani, kama ni wa mzunguko, beba 5,000 yako. Uje pale upate tiketi 5,000 na kadi yako ya N-card. 5,000 na kadi yako ya N-card. Beba, njoo pale viwanja vya Zakhem. Njoo makao makuu. Tembea maeneo yote Dar es Salaam, ukuta station ya Yanga, nunua tiketi mapema, muda hakuna.
Watu wana hamu na tamasha lao, watu wanaitaka tamasha lao. Kwa nikasema taarifa hii ni wape na ni muhimu wanayanga wakaelewa kwamba tiketi zinakimbia, watu wawai mapema. Tuzalishe desturi mpya ya tiketi kuzikata mapema. Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 tukasema pia tuje na kauli mbiu mpya, tuje na slogan mpya ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria wakati tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tuje na slogan gani? Maana unajua wana Yanga sasa hivi hawataki zile slogan za kubeba matumaini. Yaani slogan za matumaini. Kwamba wanangu mwaka huu hatukubali unyonge, wana Yanga hawawezi hizo. Wana Yanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi. Watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalam tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kukupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma kule. Kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu humu. Tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu. Ngoja. Unaona? Tumeweka na nyundo. Maana tungepiga mkofi kichwani. Ngoja. Tungeweka mkofi kichwani bado tumeweka nyundo. Ikilia hii kichwani inalia puu. Maana tushapumua fuvu hapo. Chapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Lile nyundo ukiliona lile jua lina kazi. Yaani kama mliona msifikiri masia liko pale. Lile nyundo lina kazi lile. Ile ndo nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli, ule mnyundo tutamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo, tunampa Doumbia, tunampa Mudathir ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi? Hiyo ndiyo slogan yetu. Wiki ya wananchi 2025 Yanga wamesema wanakuja kupiga maeneo ya juu tu kichwani humo. Sasa kama kuna mtu alikuwa nyuzi hazijakaa sawa, aikutana na huu mnyundo wa Yanga mwaka huu. Huu mwaka? Nimwambia hata mzee wangu, nimwambia pia mzee Kamwe, umelia hapa umegongwa mara 5, ukaja ukalia mbele za watu. Yanga wanatugonga tu, wanatugonga. Safari Yanga wameshagaili. Kaambia mzee wangu, na hivyo tena hujui kufuga nywele unaupara. Nyundo la Yanga likikufikia. Nimwambia mzee Kamwe, maka nywele hana na upara wake ule. Kwa ule mnyundo wa Yanga ukimfikia, Na wapinzani wote ambao mnashabikia timu nyingine sio Yanga, mna kipara. Nyundo mnalo hili. Jitafuteni, mnajijua huko. Ukijua wewe ni mpinzani wa Yanga na huna nywele, nyundo la kuhusu hilo. Litafika kwenye utosi. Ndio tunavyokwenda hivi msimu huu. Yaani hatuna maneno maneno tena. Ni ukamata nyundo kwenda kwenye kazi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, wala msitumie maneno mengi kuwaelezea watu kuhusu Yanga. Ukisikia mtu anaongea sana kuhusu Yanga, mwambie tu baba, Yanga wameandaa nyundo huko. Kuna nyundo yao wameiandaa na wamesema ukienda sasa hivi hiyo nyundo hawapigi kwenye ugoko, wamepanda juu, watapiga kichwani. Wapeni hizi salamu. Na hii sample inakwenda kuonekana Benjamin Mkapa tarehe 12 pale. Itakwenda kuonekana pale jinsi gani nyundo akikamata Andy Boyeli, tembo ule mnyundo akiukamata akiweka kwenye kichwa cha mtu. Hey, hey. Mtaona vizuri mnyundo akiushika Ibrahim Bacca na Frank Assinki na Jobu pale na Mwamnyeto pale nyuma pale. Ulete wachezaji wako wa thank you wao wakutane na nyundo lile la Baka pale. Tafuta matatizo. Tafuta shida. Wanatafuta shida ndugu, wanatafuta shida. Tafutiana lawama. Na uzuri sasa hivi hapa, tunaelekea kufunga dirisha la usajili. Kwa kama kutumia muda vizuri, tusilaumiane mbele hapo. TFF kama wangefunga hata leo tu. Tusilaumiane mbele hapo. Muda wa kutosha ulikuwepo wa kufanya usajili na kuandaa timu. Sisi tumeshaandaa timu yetu na tumeshatoa nyundo letu hilo. Tunakwenda kwenye kazi sasa. Kwa hiyo tarehe 12, wananchi wenzangu, wana Yanga wenzangu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa. Nyie mtakuwa watu wa kwanza wenye bahati kushuhudia mnyundo wa Yanga ukifanya kazi kwenye vichwa vya watu. Na kwa sababu Bandari ametoka Kenya na Wakenya katikati hapa nao walikuwa wanatupiga piga maneno sana, nyundo itaanza naye kwa jirani. Tapiga Bandari kichwani, wapeleke nyumbani salamu. Bana, kule sio kuzuri kule. Kule ukifika unapokelewa vizuri, mnapiga story, baada ya hapo nyundo. Kwa bana nitumie fursa hii kuwaomba wana Yanga jamani. Tukateni tiketi. Zimeshaanza kuuzwa. Tiketi zilizokwisha ni za VIP A. VIP B zipo 30,000 tuwaini, VIP C zipo 15,000 tuwaini, machungwa 10,000 zipo, mzunguko 5,000 zipo. Makao makuu station za Yanga kwa njia ya simu, nunua tiketi yako mapema. Lakini kesho sasa kwenye uzinduzi. Kesho kwenye uzinduzi.